Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi ameishukuru Serikali ya Saudi Arabia kwa kuendelea kudumisha na kuimarisha ushirikiano wa kindugu na wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili, akibainisha kuwa ushirikiano huo umejengwa juu ya misingi ya kuheshimiana, mshikamano na maslahi ya pamoja. Rais Dkt. Mwinyi amesema hayo leo tarehe 19 Januari Ikulu Zanzibar alipokutana na Waziri wa Hijja na Umrah wa Saudi Arabia Mheshimiwa Tawfiq bin Fawzan Al-Rabiah aliyefika kuonana naye akiambatana na Balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania ndugu Yahya bin Ahmed Okeish.
First of all, we really appreciate the support that we are receiving from Saudi Arabia regarding the pilgrims that are coming from all over the world. In Zanzibar and Tanzania, we do have a good number of pilgrims coming on annual basis. Zanzibar is formulating what we call a Hajj fund. And we know many countries do have such a fund. And the capacity of the people managing this fund, we want to ask for support to build their capacities. But also in Zanzibar, we have an Islamic college. We would want to see how best we can work with Saudi Arabia to see if we can get support in capacity building of the teaching staff of the college, but also in terms of scholarships for the students that are studying there.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Al-Rabiah ameipongeza Zanzibar kwa mageuzi ya miundombinu ikiwemo viwanja vya ndege na barabara, akibainisha kuwa hatua hiyo imechochea ongezeko la watalii na ukuaji wa uchumi, na amehakikishia Zanzibar kuendelea kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali.
And the development and the infrastructure, building new roads. And I see you have new resorts in multiple places. I see more tourists coming, and I walked around, I see lots of tourists coming from many different countries, and I know you have more flights coming to Zanzibar, so Zanzibar is becoming one of the touristic destinations for many countries around the world.
Angel Paul, ASAM Online TV.